Katika kaunti ya Uasin Gishu.
Tusalie kwenye suala hilo hilo la El-nino ambapo serikali ya kaunti ya Nakuru inaendeleza juhudi za kukabiliana na mafuriko kabla ya mvua ya El-nino inayotarajiwa hivi karibuni. Miradi tofauti ya kupanua mitaro ya maji taka na kuimarisha misingi inaendelea ikizingatia maeneo ambayo yapo kwenye hatari zaidi ya mafuriko. Wakazi wanaoishi maeneo yenye hatari ya mafuriko wameombwa na wanakandarasi wanaohusika kuharakisha miradi hiyo. Ken Geshuhi anaarifu.
Katika mtaa wa Ronda jijini Nakuru, magofu haya yamebaki kumbukumbu ya mafuriko ya mwezi Mei mwaka wa 2020. Familia zaidi ya 100 zilikuwa na makao hapa kabla ya mafuriko hayo ya ghafla.
Hapa hata mwenyewe sasa hata hakuna kitu yoyote anaokota hata shilingi moja. Ni mamilioni yake ilipotelea hapa chini, watu walipoteza mali yao.
Mtaa wa Ronda ni miongoni mwa mitaa mingine jijini Nakuru ambayo huathirika pakubwa na mafuriko ya kila mwaka. Kaunti hii ilipoteza watu 7 mwezi Machi mwaka huu katika mafuriko yaliyoripotiwa eneo la Oljorai, eneo bunge la Gilgil.
Kumekuwa na ploti mingi sana zimebomolewa. Mimi nilikuwa mwathiriwa wa first ploti yenye nilikuwa ilienda na maji yote, nyumba zikabomolewa.
Nilikuwa naishi hapa kwa barabara. Mimi nilikutwa na sewage kwa nyumba pamoja na choo nikiwa na watoto. Sasa ikabidi nihame.
Mfumo wa maji taka na yale ya mvua katika jiji la Nakuru uliundwa miaka ya 60 na unakabiliwa na changamoto si haba, ikiwemo ongezeko la idadi ya watu na majengo mapya. Serikali ya kaunti sasa imeanzisha juhudi za kupanua mitaro hiyo kufuatia tahadhari kutoka kwa idara ya hali ya hewa ikitabiri mvua ya El-nino hivi karibuni.
Tumepewa advisory na experts ambao ni Kenya Meteorological Department ya kwamba hii mvua ambayo inakuja El-nino itakuwa kubwa kushinda ya 1997. Tofauti ya sasa na 1997 ni kwamba tulikuwa na natural waterway mingi, watu wako wamejenga kila mahali.
Kwa ajili ile maji inakuja hapa, naweza taka mkitembea wakati wa saa zile mvua inanyesha, mkuje, unaweza dhani ni ziwa iko hapa.
Lakini saa hii at least tumeona wamejaribu, wanaenda polepole zaidi. So hata El-nino ikinyesha tuone kama tutasaidika bado.
Unyakuzi wa ardhi umetajwa kama tatizo kubwa kwenye mradi wa shilingi bilioni 5.5 wa kupanua mifumo ya maji taka na ya mvua.
I'm so sad to inform you that the land where phase 2 and phase 3 of this project were to be implemented has been grabbed. This is unacceptable and it has to stop. Na kama unajua umejenga on top of a drainage, my friend, utaamuka siku moja ukute nyumba yako imemwagwa tu.
Tumeweza kukaa chini na tukamap ile mahali yote iko prone kwa flooding na disasters, na tuko na zile mipango ambazo tuko nazo jointly kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza hizo barabara na hizo njia za maji.
Serikali ya kaunti imewaomba wakazi wa maeneo yaliyo kwenye mabonde kuchukua tahadhari kabla ya mvua kubwa kunyesha. Ken Gashuhi, KTN News.
Wachapishaji vitabu nchini hupokea kima cha shilingi milioni 300 kila mwaka kutokana na wachapishaji haramu wa vitabu wanaochapisha vitabu.